Na Kenya imekariri kujitolea kwake kutoa elimu bora kwa raia wake na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa katika elimu ya juu, huku taifa hili likiandaa makala ya kwanza ya mkutano kuhusu elimu ya juu ya Malaysia barani Afrika. Waziri wa Elimu Julius Ogamba alisema mkutano huo unatoa nafasi ya kipekee ya kutathmini jinsi taasisi za elimu ya juu zinavyoweza kuwa kwenye mstari wa mbele katika mageuzi kwa kuendeleza ushirikiano wa kitaaluma, utafiti wa pamoja, uvumbuzi, mifumo ya ekolojia ya ubunifu, uhamiaji wa wanafunzi na ubadilishanaji wa kitamaduni. Waziri Mkuu wa Malaysia Dato Seri Anwar B Ibrahim alisisitiza kwamba elimu lazima ijikite katika maadili ya kibinadamu, akisema kuwa taasisi ya mabadiliko ya kiteknolojia inahitaji nchi kubadilika haraka na kwa uthabiti. Kauli mbiu ya mkutano huo ni kuimarisha mfumo wa kimataifa katika muktadha wa mataifa yanayostawi.
Indeed, we are looking forward to conducting and concluding a memorandum of understanding in higher education and TVET between our two nations. This memorandum of understanding will form a solid framework to guide our partnership in areas such as academic mobility, joint research, scholarships, and capacity building. This forum also speaks to our collective ambition to strengthen South-to-South cooperation in education and research, leveraging on comparative strength of our nations to address shared challenges such as climate change, digital transformation, and youth employability.
It's important because whilst we're craving, in Malaysia, for example, both we have Ministry of Education and Higher Education, I emphasize this point. The love of scholarship, yes. New technology, we cannot lose out. We have to get our students to master artificial intelligence and digital transformation and this new energy transition, because they are fundamentals in terms of economic development and progress. But we cannot lose sight of human dignity, value and ethics.
The handshakes. It is good that we begin with a handshake. It's a new partnership. Remember, the reason why we're here is to make sure that we change the narrative of the